Tumsifu Yesu Kristo. Leo nimefurahi sana kuwaona vijana wengi hapa mara ya kwanza. Hongereni sana. Mimi sijajiandaa mahubiri kwa sababu mlishasikia, si ndio? Aha. Mtakatifu Don Bosco anasema hivi. Mtakatifu Don Bosco anasema hivi: ruka, cheza, lakini usifanye nini? Aha. Unaweza kufanya kitu unachotaka, hata unaruka, unacheza, hamna shida mpaka hapa, lakini usipitilize nini? Michezo mingine, kwa sababu wewe ni kijana, una nguvu kama mimi. Kama unasema mimi lazima nifanye kitu ninachotaka katika maisha yangu, hapa unapoteza nini? Mpango wako, unapoteza ndoto zako. Maanake nini hapa? Nyie ni vijana, ni kama mayai, wanasema kwa Kiingereza delicate, yakidondoka yanapasuka. Nyie ni kama mayai. Usipojenga maisha yako mwanzoni, ukiharibu maisha yako baadaye huwezi kurekebisha maisha yako. Huwezi kurekebisha maisha yako, unajuta mpaka ufe. Sawa, sasa hivi una uwezo, una malengo makubwa, lakini ukisema bado muda wangu utafika, huwezi kuona hata muda wako, kwa sababu umeshaharibu maisha yako mwanzoni. Kama unaharibu maisha yako mwanzoni, hata mbeleni maisha yatakuwa magumu. Maisha yatakuwa magumu. Kama mlivyosikia somo la Injili, Mariamu alikuwa ameposwa na Yusufu. Yusufu akatoa mahari yote, akafanya kila kitu. Walikuwa wanajiandaa kufunga ndoa. Mariamu alikuwa binti mdogo, hata Yusufu alikuwa ni kijana. Kabla hawajakutana, kitu kimoja kimetokea katika maisha yao. Mariamu akapata mimba, na yeye hakufikiri. Yeye alikuwa anatarajia kufunga ndoa. Yusufu akasema, mimi nimetoa kila kitu, nimejitahidi. Kwa nini huyu binti ananisaliti? Kwa nini huyu binti ananisaliti? Kama mimi nimeshamaliza mahari, nimeshalipa, kwa nini huyu? Baadaye akaanza kufikiri mara mbili. Kama mimi ninatoa siri kwa waamini au kwa watu wengine, huyu Mariamu atapigwa kwa sababu ni marufuku. Kama unapata mimba kabla hujafunga ndoa, wakati ule, siku hizi ilikuwa marufuku. Ndio maana angetoa taarifa, huyo mama angepigwa, angekufa. Lakini yeye alijua hilo, akasema inabidi niende nikalale. Aliposikia yeye amepata mimba, Yusufu akasema hapa kumekucha, Hapa kumekucha, vipi kimetokea? Baadaye akatulia, kwa sababu sio rahisi kuchukua neno hilo. Wewe na mimi, yeye alifanya kitu kimoja kizuri, akakasirika, akaenda akalala. Alipoamka au alipokuwa analala, akaota ndoto. Malaika ya Bwana alimwambia, usiogope kumchukua nani? Mariamu. Kwa sababu Mariamu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa yeye, hajaenda sehemu yoyote. Usiogope. Baadaye Yusufu akamchukua nani? Mariamu. Hapa tunajifunza nini? Yusufu hakutaka kumkemea huyo Mariamu mbele za watu, akanyamaza, akafunga nini? Mdomo. Hakutaka kumdhalilisha mbele za watu. Hata vijana mara nyingi mnapokusanyika, wewe unataka kumdhalilisha mwenzako, unataka kuongea mambo yake, haipendezi, anakasirika. Anapokasirika anajiua. Vijana wakikasirika mara nyingi hawafikiri mara mbili au mara tatu, wanakiona kitu kimoja tu, kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo unapokasirika, nyamaza. Hasira ni mzigo, omba msamaha. Chuki ni kifungo katika maisha yako. Kama unasema huyu hanipendi, nyamaza tu, nenda ufanye mambo yako. Ndio maana Yusufu akaenda akalala akaota, baadaye akamchukua Mariamu. Angemwacha Mariamu. Wewe vijana, kuwa makini. Mwanzoni kama mnacheza, hata utaharibu maisha yako. Kama kwa kweli, kama una mchumba, mtunze vizuri na ongea vizuri, na muda ukifika mnafunga ndoa. Lakini mkifanya katikati kitu kimoja, hapa haipendezi. Baadaye unasema haya, huyu ni mtoto wangu au nini? Mimi sijafanya chochote hapa. Ndio maana la Yusufu alipoota, malaika ya Bwana alimwambia usiogope, Mariamu hajaenda sehemu, amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Uwe na amani. Baadaye Yusufu akatulia, amefurahi. Kumbe huyo hajaenda sehemu. Hapa amefanya nini Yusufu? Alikasirika kweli, alimchukia kweli, lakini alikuwa na busara, akanyamaza. Hakutaka kumdhalilisha mbele za watu. Akina mama, msidhalilishe mtoto wako au mume wako, hata rafiki zako, haipendezi. Kama mlishagombana, mwambie mnapokuwa pamoja wawili, unamwambia mimi nimekasirika siku ile, umenifanyia 1 2 3, mwambie. Vinginevyo haileta maana katika maisha. Nyie Jana ulichokosa jana, leo utakipata. Leo utakipata kwa namna moja au nyingine. Unasema jana mimi sijawahi kupata 1 2 3. Jana mimi sikusoma, wazazi wameniacha, kwa hiyo mimi leo lazima nibaki kama nilivyo. Hapa haipendezi. Huwezi kupiga hatua. Maisha ya jana yameshapita, angalia mbele. Kama umeshaharibu maisha yako, maisha yaliyopita yalikuwa mafupi, lakini maisha yanayokuja ni mengi, ni marefu, ni matakatifu. Angalia mbele, Mwenyezi Mungu anakusaidia. Tumsifu Yesu Kristo.